Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu, Wizara ya Kilimo. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza waziri kakaangu Bashe na naibu wake, lakini pia niwapongeze makatibu wakuu wote watatu kwa kazi nzuri wanaoifanya. Lakini kipekee nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri, lakini na kwa kuijali Wizara ya Kilimo kwa kuongeza takribani bilioni 751. Hiki si kitu kidogo. Hongera sana mama yetu, kazi unaipiga na unaupiga mwingi mama yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niingie sasa kwenye hoja zangu kwa sababu ya muda, niongelee swala la pembejeo. Mkoa wa Rukwa, maisha yetu sisi ni kilimo, lakini pia mbolea ndio kila kitu. Lakini changamoto iliyopo, mbolea imepanda bei kubwa sana. Wabunge wengi wameongelea kuhusu mbolea. Mbolea ndio habari ya mjini. Mbolea ndio imeshika maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Bashe akiweza kutatua changamoto ya mbolea kwa bajeti iliyopangwa hii, kwa kweli maisha ya Watanzania na kilio cha Watanzania na machozi ya Watanzania yanakwenda kufutika. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wetu wa Rukwa unalima sana mazao mengi ikiwemo mahindi, ikiwemo maharage, ikiwemo ufuta, ikiwemo miwa na mazao mengine mbalimbali yanalimwa mkoa wa Rukwa. Lakini changamoto kubwa ndio hilo swala zima la bei ya mbolea. Tunaomba serikali iweke ruzuku. Hili sio ombi, ni lazima serikali iangalie swala zima la kuweka ruzuku kwenye pembejeo, hasa kwenye mbolea. Mheshimiwa Naibu Spika, niingie sasa kwenye swala zima la kilimo cha miwa mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa pamoja na kulima mazao mengine yote, lakini tunalima pia miwa. Tunaomba serikali ifanye utafiti na ifanye utafiti iweze kujenga kiwanda cha kuchakata miwa, tutaweza kupata sukari ambayo imekuwa nayo ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee pia swala la matrekta. Wizara hii na kupitia taasisi yake ya NBC iliweza kukopesha matrekta kwa Watanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, matrekta haya imekuwa ni kichomi, imekuwa ni adhabu, matrekta ni mabovu, matrekta ya ukitesti mitambo tu ukiwa shambani, trekta linabongonyoka, trekta linakuwa kama mhogo. Ukilishika kidogo mara na kichwa kule, mara kiwiliwili huko, matrekta hayaeleweki. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba serikali kayachukue yale matrekta kwa wananchi. Matrekta yale imekuwa ni kichomi, matrekta yale yanawatesa wananchi, wanawekwa ndani kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unaweza kuona hata wabunge humu walikopa yale matrekta. Yaani yale matrekta imekuwa ni kichomi, Mheshimiwa Naibu Spika. Ikiwezekana serikali iweze kayabeba ikayarudisha huko walikoyatoa, kuliko adhabu hiyo wanayopatia wananchi. Wanawekwa ndani, wanalipa kila siku, lakini matrekta ni mabovu, hayaeleweki. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee tena swala lingine. Niingie kwenye swala la mabenki. Swala la mabenki, Mheshimiwa Naibu Spika, benki ya kilimo haijatunufaisha hasa sisi wa mkoa wa Rukwa. Benki ya kilimo tunaisikia tu iko Dar es Salaam, benki ya kilimo tunaisikia iko Dodoma, lakini kwa wakulima kwenye mikoa ile ambayo inalima sana mazao hakuna hiyo benki. Sasa maana yake ni nini? Benki imeandikwa, benki inaitwa benki ya wakulima. Kwa wakulima hakuna benki hiyo. Basi naomba serikali iweze kupeleka benki kwenye mikoa ambayo inalima sana mazao. Kwa mfano Rukwa ipelekwe kabisa benki iandikwe benki ya kilimo kama zilivyoandikwa benki zingine. Benki zingine zinaandikwa benki ya NBC, benki ya NMB, zinaeleweka, lakini benki ya kilimo hatujaona. Kwa hiyo serikali ijitathmini sana kupitia benki ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee